Hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu sana katika makala mengine, makala ni ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Na taarifa hizi zimewezeshwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, idadi ya Wapalestina waliouawa kufuatia mzozo wa Israel na kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza yapita zaidi ya 30,000, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa nchi hiyo iko tayari kwenye hatua ya mwisho ya kuangamiza kundi la Hamas huko Gaza. Kadhalika, mahakama ya upeo nchini Marekani yaamua kwamba aliyekuwa Rais Donald Trump ana kiwango fulani cha kinga dhidi ya kufunguliwa mashtaka ya kiuhalifu kwenye kesi zinazomkabili mahakamani. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia japo kiduchu. Natoa mwaliko mapema, twende sawa hadi tamati kwa taarifa hizi na nyingine kindakindaki. Karibu, mimi ni Isaac Lemoka. Mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas umeendelea kusababisha maafa makubwa na uharibifu wa mali, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa nchi hiyo iko kwenye hatua ya mwisho ya kuangamiza jeshi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza.
Taarifa iliyotolewa na afisi yake ilisema kuwa Netanyahu aliyesema hayo wakati wa mkutano na makadeti kwenye chuo cha kitaifa cha mafunzo ya kiusalama. Netanyahu alikadiria haya baada ya kuzuru kitengo cha jeshi la nchi yake huko Gaza na kuandaa mkutano wa tathmini ya kiusalama na waziri wa ulinzi Yoav Gallant, aliye pia kamanda mkuu wa jeshi kwenye operesheni ya Israel huko Gaza iliyodumu kwa miezi 9, huku akisisitiza zaidi kuhusu mapigano jijini Rafah na kuendelezwa kwa shinikizo za kijeshi dhidi ya Hamas, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kadhalika, vikosi vya ulinzi vya Israel viliagiza kuondolewa kwa raia kwenye eneo la mashariki mwa Khan Younis, kuashiria kwamba vikosi vya nchi kavu vinanuia kuendeleza operesheni zao katika jiji hilo la kusini mwa Gaza ili kukabiliana na vikosi vya Hamas vilivyojikusanya tena. Israel ilikamilisha shambulizi kubwa jijini Khan Younis mapema mwezi Aprili na baadaye kuviondoa vikosi vyake. Wakati huo huo, idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi ya Israel yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza ilipita zaidi ya 37,800, huku wengine zaidi ya 86,900 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa taarifa ya maafisa wa afya huko Gaza. Taarifa hiyo ilisema kuwa miili ya waathiriwa wengi ilifukiwa kwenye vifusi au barabarani. Kwenye taarifa nyingine, maafisa wa afya walionya kwamba hospitali, vituo vya afya na vile vya oksijeni vilivyosalia kwenye ukanda huo vitasitisha shughuli karibuni kwa vile hakuna mafuta yanayohitajika kuendesha majenereta. Israel ilianzisha operesheni kubwa dhidi ya kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la Hamas kwenye mpaka wa kusini wa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine takriban 250 wakishikwa mateka. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Kutokana na vita vinavyoendelea nchini Sudan, raia wengi wametafuta taaluma mbadala ili kufidia kuvuruga kwa maisha na mshahara yao na ili wapate riziki yao ya kila siku.
Jiji la Omdurman lililo kaskazini mwa jiji kuu la Sudan, Khartoum, huchukuliwa kwa mojawapo wa hifadhi kuu kwa wale wanaotoroka vita. Waathiriwa walisema kuwa baada ya vita hivyo makazi yao yaliporwa na wakapoteza kazi zao, na hivyo wakalazimika kutafuta mbinu mbadala za kujipatia riziki. Sudan imekuwa ikikumbwa na makabiliano makali baina ya jeshi la nchi hiyo na vikosi vya waasi vya kundi la Rapid Support Forces tangu tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023. Mzozo huo kufikia sasa umesababisha vifo vya zaidi ya watu 15,550, huku wengine zaidi ya milioni 8.8 wakipoteza makazi kote nchini humo, kulingana na makadirio ya hivi majuzi ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikisho wa masuala ya kibinadamu. Kasi Chanamasha, Dunia Wiki Hii.
Raia wa Iran wanaoishi nchini Syria walipiga kura zao kwenye uchaguzi wa 14 wa urais nchini Iran majuma kadhaa baada ya aliyekuwa rais wao kuaga dunia kwenye ajali ya helikopta. Vikosi vya kijeshi vya Urusi vilitekeleza shambulizi la kombora kwenye uwanja mmoja wa jeshi la wanaanga katika eneo la Poltava nchini Ukraine na kuharibu ndege tano za kivita aina ya Su-27 za Ukraine, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi.
Shambulizi hilo lililotekelezwa kwa mtambo wa makombora lililenga eneo la maegesho ya ndege hizo kwenye uwanja wa jeshi la wanaanga la Myrhorod. Liliharibu ndege hizo za kivita za jeshi la Ukraine na kuharibu nyingine mbili zilizokuwa zikikarabatiwa, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo kwenye mitandao yake rasmi ya kijamii. Wizara hiyo pia ilitoa kanda ya video inayoonyesha shambulizi hilo.
Marekani. Mahakama ya upeo nchini Marekani iliamua kwamba aliyekuwa Rais Donald Trump ana kiwango fulani cha kinga dhidi ya mashtaka ya uhalifu kwa kujaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020, na hiyo huenda asishtakiwe kabla ya uchaguzi.
Mahakama hiyo yenye majaji 9 ambapo watatu kati yao waliteuliwa na Trump ilipiga kura 6 dhidi ya 3 na kuagiza mahakama za chini kutathmini upya kesi hiyo na kuamua madai ambayo hayawezi kufunguliwa mashtaka. Jaji Mkuu John Roberts akizungumza kwa niaba ya wale wengi alipuuzilia mbali matamshi ya Trump kuhusu kinga, akisema kuwa Trump ana kinga tu kuhusiana na vitendo alivyotekeleza katika kiwango rasmi cha rais. Mahakama hiyo ya upeo haikubainisha ni kitendo kipi rasmi katika swala hilo na kuiachia mahakama ya chini jukumu la kutoa uamuzi huo. Kipindi kirefu ambacho amechukua kushughulikia kesi hiyo ya ngazi za juu kimemfaa Trump kwa kupunguza uwezekano wa kwamba kesi itakayotokana na mashtaka hayo itahitimishwa kabla ya uchaguzi ujao. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Awamu ya kwanza ya uchaguzi wa urais nchini Mauritania iliandaliwa mwishoni mwa juma lililopita. Jione.
Wapigaji kura walipiga kura zao kumchagua rais wao mpya miongoni mwa wagombea 7, akiwemo rais anayeondoka Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani na mpinzani wake mkuu Biram Dah Abeid aliyekuwa katika nafasi ya pili kwenye chaguzi za urais za mwaka 2014 na 2019. Tume huru ya kitaifa uchaguzi iliyoandaa uchaguzi huo ilitangaza kwamba wapiga kura milioni 1.9 walikuwa wamesajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Huenda duru ya pili uchaguzi ikaandaliwa tarehe 14 mwezi huu. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Mwanadunia, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake nikirejea bado nazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kwa uwezo mkubwa wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu tena katika awamu hii ya pili. Na yamkini watu 116 waliaga dunia kufuatia mkanyagano kwenye jimbo la Uttar Pradesh kaskazini mwa India, kwa mujibu wa afisa mmoja aliyewasiliana na shirika la Xinhua kwa njia.
Kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda watu zaidi wakaaga dunia, kwani majeruhi wengi walilazwa hospitalini huku baadhi wakiwa katika hali mahututi. Kulingana na ripoti za awali, takriban watu 50,000 walikuwa wamekusanyika kwenye mkutano wa kidini katika eneo la Sikandra Rao huko Hathras.
Hata hivyo, kulikuwa na maafisa 40 pekee wa polisi waliopelekwa humo kudhibiti umati huo wa watu, kwa mujibu wa ripoti. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alipeleka risala zake za rambirambi kwa jamaa za walioaga dunia kwenye mkasa huo, huku akisema kuwa waathiriwa watapewa usaidizi wowote watakaohitaji. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Kamati ya Kitaifa ya Msalaba Mwekundu imekuwa ikitoa virutubishi vya chakula kwa watoto walioathirika kutokana na mzozo nchini Cameroon.
Na watoto na wazazi walio na utapiamlo huhudumiwa kwenye wadi maalum katika kituo cha afya cha Makari ambacho huwa kinawashughulikia zaidi ya watu 32,000 katika eneo lililoathirika kutokana na vita. Kutokana na ghasia zilizodumu kwa miaka mingi zilizotekelezwa na kundi la kigaidi la Boko Haram, maelfu ya familia zimetumbukia katika lindi la umaskini. Maafisa katika kituo hicho walisema kuwa kulingana na shirika la afya duniani WHO, kiwango cha utapiamlo hakifai kupita zaidi ya asilimia 1.5, lakini nchini Cameroon kimepita zaidi ya asilimia 2. Walisema kuwa watu wengi hukuza mimea yao kwenye eneo la ziwa Chad, lakini kwa muda wa miaka 3 au 4 iliyopita wameshindwa kufika kwenye eneo hilo. Hivyo basi wanalazimika kukuza mimea kwenye ardhi iliyo karibu ambapo mavuno huwa machache. Hata hivyo, kufuatia usaidizi wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ambayo husambaza chakula, hali ya kawaida inarejea. Kamati hiyo hutekeleza mipango ya lishe vikiwemo virutubishi. Mipango hiyo imesaidia kuimarisha afya na ukuaji wa watoto na hivyo kunusuru maisha ya watu wengi. Kadhalika, kamati hiyo huhakikisha kwamba huduma zinaendelea kwenye kituo hicho cha afya. Kituo hicho kilichokuwa na mhudumu mmoja pekee sasa kina wahudumu 14 kwa usaidizi wa kamati hiyo, kwa mujibu wa maafisa. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Rais Paul Kagame wa Rwanda alizindua uwanja wa michezo uliokarabatiwa hivi majuzi wa Amahoro unaoweza kuwasilihi watu 45,000 katika jiji kuu Kigali.
Kagame aliandamana na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe miongoni mwa maelfu ya mashabiki wa soka waliofurika kwenye uwanja huo. Hafla hiyo pia ilijumuisha mechi ya kirafiki baina ya mabingwa wa mwaka 2023-2024 wa ligi ya kitaifa ya Primus nchini Rwanda, ambao ni klabu cha soka cha Armée Patriotique Rwandaise APRFC na washindi wa kombe la amani ambao ni klabu cha soka cha maafisa wa polisi. Motsepe alisema kuwa uwanja huo ni mojawapo wa vile bora zaidi na vya kupendeza barani Afrika na duniani.
Now there is no excuse for our young footballing talent. You have to work hard, you have to work smart, and let's be counted among the best on our continent.
Uwanja huo wa Amahoro ulikuwa na uwezo wa kukaliwa na watazamaji 25,000 kabla ya kukarabatiwa, lakini sasa unaweza kukaliwa na watu 45,000. Uwanja huo unadhihirisha usasa na teknolojia ya hali ya juu na una majengo kadhaa yanayotumika kwa shughuli mbalimbali. Kadhalika umeidhinishwa na shirikisho la soka duniani FIFA kuandaa mechi za kimataifa. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Mtazamaji, kwenye barabara moja katika jimbo kuu la pwani la Alexandria kaskazini mwa Misri, wapita njia kadhaa walikuwa wakikagua aina mbalimbali za vitabu vilivyowekwa kwenye teksi. Dereva wa teksi hiyo Mohamed Azam huigeuza kuwa maktaba kwa siku 3 au 4 kwa wiki ili kuwahimiza watu kusoma. Jione.
Azam mwenye umri wa miaka 42 aliyesema kuwa alipenda kusoma tangu utotoni huwasilisha vitabu kwa watu wakati hayuko kazini, huku akiwawezesha kusoma kwa hadi saa 3 kila wakati. Baada ya kuanzisha mpango huo miaka 3 iliyopita, dereva huyo wa teksi amekuwa maarufu kote katika eneo la Alexandria. Baadaye alifungua maktaba ndogo barabarani kwa wapenzi wa vitabu, ambapo pia aliuza vitabu vya kusoma na vifaa vya kuandikia vya shule ili kumwezesha kufadhili mpango wake wa maktaba ya teksi. Mwanamume huyo mwenye umri wa makamo alisema kuwa sababu kuu ya kuanzisha mpango huo ni hali ya watu kuchelea kusoma vitabu kufuatia kuenea kwa mitandao ya kijamii. Wale wanaozuru maktaba hiyo ya kipekee walisema mpango huo utawavutia watu zaidi na kuwahimiza kusoma. Azamu alisema kuwa anaazimia kuendeleza mpango huo kwa kufungua maktaba zaidi ndogo huko Alexandria na kuwaalika wengine kuungana naye. Vilevile aliliarifu shirika la Xinhua kwamba anatumai kuwa mpango huo utazinduliwa kote nchini humo, hasa kwenye maeneo mbali. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Kwa taarifa hiyo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Nasema asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Jiunge nami na mwenzangu Beatrice Gatonye tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote, shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.